Mjomba, nimekaa Segerea miezi 6. Kweli nilikaa Segerea miezi 6. Umeelewa? Na saga dona kule. Umeelewa? Mpaka mwisho wa siku nashukuru Mungu kesi ile tunaachiwa tu. Umeelewa? Tumeachiwa kwa kifungo cha 225 baba, 225 hiyo. Unaruhusiwa kuokotwa tena muda wote. Ile tunaachiwa tu pale mahakamani, tunatoka tu nje. Tumekula vice ya tunashangaa mzee tumepandishwa jeki huku, mzee tunatembelea kucha. Vipi tena? Basi nikajikuta nipo kwenye kazi, niko na Diamond. Yaani sehemu nyingi nimezunguka naye. Yeah. Na ndio mtu wa kwanza pengine tuseme alionipandisha ndege.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba leo tupo ndani ya Knuckles Gym. Tumekutana na bouncer kama mnavyomuona, bouncer Jitu la Kale. Tuna vitu vingi sana ambavyo leo tumemtafuta tuweze kuzungumza naye. Kama mnavyofahamu kwamba Tanzania tunao wanamuziki wengi sana. Hasa bwana wanamuziki hawa kibongo bongo bwana waga muda mwingi sana wanakuwa na mabouncer. Sasa leo Jitu la Kale tupo naye hapa. Bwana Jitu we, mambo vipi?
Bwana hapo anakuaje?
Shwari Jitu la Kale.
Ya maniga paki ambulance tobo tobo.
Nakuona Jitu mzee, inakuwaje bro?
Ah, bwana fresh. Inakuaje?
Bwana fresh bwana, harakati zikoje mzee?
Ah, tunashukuru Mungu. Mungu maisha yanaenda. Kama unavyoona kidogo nilikuwa tuko busy busy na leo watoto wangu kidogo kwa na graduation yao.
Ana graduate.
Ya, sasa
Kumbe na mabouncer mna watoto?
Chief, mimi na watoto man. Hata ukiingia kwenye account yangu ya Instagram andika Jitu la Kale TZ utakuta familia yangu pale. Ya, mimi na familia chief.
Sawa sawa. Bwana Jitu la Kale, kwanza nikupongeze kwa sababu umekuwa ni bouncer ambaye umedumu sana kwenye kazi yako.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu waga nafanya kazi zangu kiuweledi sana. Napenda kufanya kazi kiuweledi. Alafu napenda kuweka mwili wangu muda mwingi wa kupumzika. Umeelewa? Yaani kama sina kazi yoyote, huwezi kunikuta sehemu yoyote. Yaani kama sina shughuli muhimu, huwezi kunikuta sehemu. Umeelewa? Ndio kitu ambacho hata narudi tena upande wa nirudi nyuma kidogo, ndio maana hata mke wangu mimi naenda naye sawa. Yaani anajua kabisa Jitu Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Umeelewa? Yaani Jitu ni kulala, kuamka mazoezini, karudi nyumbani. Muda mwingi nakaa nacheza na mtoto wangu, nacheza na familia yangu. Umeelewa? Ndio maana mwili wangu mimi muda wote unakuwa uko vizuri. Ya, kwa sababu naupumzisha, nafanya mazoezi na kula, napumzisha mwili wangu. Ya.
Hebu niambie mpaka sasa una muda gani kwenye kazi yako ya ubouncer?
Mpaka sasa hivi nikisema kazi yangu ya ubouncer, sababu kazi yangu ya ubouncer nimeanzia Njombe. Kwa watu wanapojua Njombe miaka hiyo kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa Turbo. Nimefanya kazi sana pale miaka hii ya nyuma hiyo. Umeelewa? Pale Njombe sehemu moja inaitwa Turbo. Nimefanya sana kazi. Alafu nimetoka pale nikaja hapa Dar. Sababu nilikuja kama foreigner tu, si unajua ile. Nimekaa kama miezi miwili hivi. Nilikuwa nimefikia pale Ubungo, pale Ubungo Mataa pale. Ya, nilifikia pale. Bahati nzuri siku hiyo Mungu naye wa ajabu, nikakutana na mshikaji mmoja hivi, kumbe naye ni mtu wa nyumbani.
Okay.
Jitu vipi bwana, vipi vipi? Akatoa bado siitwi Jitu babu. Bwana inakuwaje fresh baba, kuna mtu atafuta kazi twende kwa Wachina, kati la jengo daraja lile la kutoka pale Ubungo Mataa kama unaenda chuo.
Sawa sawa.
Nikapelekwa pale. Tuzetu maskani, Jitu nikapelekwa maskani. Maskani wapi? Hapa kama unakuja chuo, kuna sehemu moja hapo kuna nyumba na kakao wa China hapo kuna makaravati. Ndio tukaenda kunipeleka maskani pale, nikalala pale. Asubuhi naamka mzee mwenzangu, suruali yangu nakuta zimetembea viwembe mbabu. Sasa kumbe bahati nzuri mfukoni nilikuwa nimebaki shilingi 5,000 tu. Ile 5,000 nilikuwa nimeweka kwenye ulisi wa babu huku. Umeelewa? Kwa hiyo maniga pake hakuweza kuiona ile 5,000 babu.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo baada ya kukaa pale nikajiingiza kwenye mambo ya kupiga piga debe Ubungo pale stendi ya shamba kipindi hicho.
Kule TANESCO.
Yes. Ndio nilikuwa pale. Pale sasa nili pale na mimi nilikuwa kama chawa kipindi hicho. Yale matembo wa pale wale ndio kuantia mimi uchizi wale. Yaani kwamba kwa nichukua wale tunaenda sehemu. Umeelewa? Yaani tunaenda sehemu tunaanzisha tu sisi. Umeelewa? Alafu anakuja na mali wanamaliza.
Umeelewa? Tukaenda huko hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati tunapiga piga debe pale stendi, umeelewa? Tunachezea makofi pale hivi. Sasa tutafanyaje? Ndio wale wanaanza kunitia mimi uchizi wa kuzidi kuongeza juhudi ya kuendelea kufanya mazoezi. Ya kipindi hicho kuna mtu alikuwa anaitwa kina nani hawa? Kitambo sana. Umeelewa? Kina Idi Bonge. Umeelewa? Ya, ndio watu ambao walikuwa matembo wanao. Au kina Mwarabu Fighter wakati huo bado sijuani naye. Umeelewa? Yeye yuko pale Ubungo stendi ya mkoa. Lakini baada ya kwenda pale ikatokea tena ambush pale. Umeelewa?
Mkatimuliwa.
Sio kutimuliwa, chezea bakula nyingi sana. Mimi nilipigwa pale. Mimi nikajua nimekamatwa peke yangu kwa sababu ya issue ilivyotokea pale stendi, tukawa tunafukuzwa. Umeelewa? Sasa baada ya kufukuzwa, sasa unajua tuna sehemu ya ugali, mtu akufukuzaje kila rahisi, lazima tuvimbe. Sasa kumbe tunavimba ni askari afa mkuja kiraia. Hawajavaa magwanda man.
Magwanda.
Na sisi tunavimba nao, chifu kilichokuja kutokea. Mimi niliweza kuscape, nilikimbia vizuri. Sasa baada ya kukimbia kipindi kile kwa sehemu moja kunaitwa Yenu pale.
Ayenu baa pale ng'ambo.
Ba ehe. Mimi nikaenda Yenu ba kwa mbele kwa sehemu moja kunaitwa nini sijui kwa mbele kwa uzauza chibuku nini, mimi nikaenda kukaa pale. Sasa sababu nilikuwa nimekesha, alafu nimeamkia kwenye kitengo, sasa nimeenda kukaa pale usingizi uka. Sasa kumbe wale jamaa wanasaka wale watu, sasa wakapita wakaniona. Bana kuna mmoja yuko pale.
Umefichama bouncer.
Baba walivyokuja nikakuta mtu kaja mbele. Sasa unajua kawaida nishajua tukio lilifanya kule. Kwa wale walivyokuja mimi sikutaka kuangalia. Mimi nikaanza kudili na wa mbele. Kwa hiyo aliyekuwa mbele mimi nampa. Naruka ukuta, nataka nikimbilie kule sehemu moja kunaitwa Madison chini kule, kama unaangalia chuo kwa huku nyuma yenu kule. Kumbe kule kwa shaja wazee.
Shatangulia.
Naruka ukuta natua kule ninao. Baba nilichezea bakola, nilichezea mitama, na kuja kushtuka niko rafiki. Nashtuka napata fahamu naangalia hivi. Hi! Nakuta mbona tena wenzangu wako humu.
Washafika.
Waishafika, kumbe siko peke yangu. Basi ukigusa hapa nauma, ukigusa hapa nauma. Basi haina jinsi. Watu tukajaa mle. Ibidi tutolewe pale, tukapelekwa kipindi hicho stendi ya mkoa pale Ubungo. Kuna kituo cha kabla pajavunjwa pale miaka hiyo, tukaingizwa pale. Asubuhi mjomba haina kuuliza. Mahakamani. Hakuna cha maelezo babu. Mahakamani. Kinondoni hapo. Mahakama wilaya. Fika Kinondoni pale hakimu anasoma kesi. Baba nimepigwa kesi ambazo sijajua, sijafika da. Jitu nashtakiwa kwa kosa la kumkaba mtu eneo la Darajani Ubungo Riverside mwaka 1999.
Hiyo ni kesi ngeni kabisa kwako.
Chief, sipajui daman. 99. Kweli sio kweli? Sio kweli. Kule inaitwa na kesi nyingine tena, pigwa kesi mbili. Umeelewa? Sasa ile kesi zote nilizopewa zile nilikuwa ni virus robbery. So sababu armed robbery inaga zamana. Virus robbery zilikuwa zina zamana. Sasa mimi naye ataniwekea zamana na bado Dar es Salaam foreigner. Umeelewa? Wale mabosi walikuwa tunafanyia kazi wote wamesha escape nao. Mjomba nimekaa Segerea miezi 6.
Ase pole sana jitu la kale.
Umeelewa? Kweli nilikaa Segerea miezi 6. Umeelewa? Na sagadona kule. Umeelewa? Mpaka mwisho wa siku nashukuru Mungu kesi siku zimeenda, ibidi tuanze kumlalamikia mheshimiwa hakimu pale, hakimu kule akasikiza kilio chetu. Tukaachiwa. Ile tunaachiwa tu. Umeelewa? Tumeachiwa kwa kifungo cha 225 baba, 225 hiyo. Unaruhusiwa kuokotwa tena muda wote. Ile tunaachiwa tu pale mahakamani, tunatoka tu nje. Tumekula vice ya Tunashangaa mzee tumepandishwa jeki huku, mzee tunatembelea kucha. Vipi tena? Tunarudishwa lock up. Hakuna mtu aliyeelewa hicho kitu. Wale waliowekewa zamana na mimi nilikuwa nina sisi ambao ingie tulikosa zamana, tuko tu jela, hatuna watu wa kutudhamini, wote tunarudishwa lock up. Bahati nzuri wale polisi walipopiga simu pale Urafiki kwa mkuu wa kituo, akabeba na hawa watu sio wezi. Au unapiga debe, sema tulikuwa tunafundisha adabu, wawe na discipline. Umeelewa? Ndio sisi afadhali yetu saa 12 sisi tunaachiwa pale Kinondoni. Tunatoka ukiangalia hivi, yani uelewi. Yaani ukiona mtu kavaa nguo za polisi, unatafuta njia, unabadilisha njia. Yaani ukiona mtu kavaa nguo za polisi unabadilisha njia.
Unatitia.
Kinoma. Toka hapo. Kwa Kwa sababu ile issue nimekaa yote hata mamangu hakupo ajui. Umeelewa? Toka hapo nikasema tena mimi hizi kazi hizi sizitaki tena. Acha nibadilishe mfumo. Ndio nikabadilisha mfumo. Na kwa sasa bahati nzuri nilikuwa na jamaa yangu mmoja wa Mashari. Kipindi hicho naye yupo, nilikuwa naye kule jela, kina Niga, kina Dame Wasinza wale wote nilikuwa nao jela wale. Umeelewa? Kwa sababu baada ya kutoka kumaliza ile nilivyotoka Mashari akaniambia, Jitu, badilisha mfumo mdogo wangu. Kama unaweza cheza ngumi, fanya hivi. Umeelewa? Kweli nikaanza kubadilisha mfumo, naenda kwenye ngumi kidogo, naenda huku nafanya mazoezi na again mwili wangu hivi na hivi, nikaanza kufanya kazi za maklabu kwenye mabao. Kipindi hicho unafanya kazi kwa Mkwele yule, ndio kipindi hicho Mkwele amekuwa ni meneja tu pale. Umeelewa? Foreigner tu. Nimekuja nifanya kazi Lambo, kipindi hicho Kili Time, Ambea kule. Umeelewa? Mwe tu mnazunguka afanya nini? Napambana kutafuta riziki. Umeelewa? Mpaka leo unaitwa Jitu la Kale.
Bwana, kwanza nikupe pole kwa mikasa hiyo ambayo umepitia miaka hiyo.
Ya, nashukuru sana ndugu yangu. Ila kwa mtu ambaye asiyomjua Jitu, anasema tu Jitu Jitu. No, tumetoka mbali man.
Kwenye maisha yako huu ndio mkasa mkubwa ambao ulishawahi kukumbana nao.
Huu ni mkubwa sana katika maisha yangu. Yaani nilipokelewa Dar es Salaam, nilikuja kwa kupokelewa. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo nimeingizwa, yani nimekuja Dar, nimekaa ndani ya miezi 5 ndio napata mkasa huu.
Pole sana.
Ya, nashukuru sana.
Sawa sawa. Hapo sasa ukaamua
Yaani hiyo hata mtu yote hakuna anayejua.
ndio kwa mara kwanza kabisa unazungumza na PTV.
Sijai kuongea mtu yote. Umeelewa? Mpaka leo hii ninavyoona.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Jitu la Kale, wewe ni bouncer. Labda ubouncer wako ulianzia kwa mwanamuziki gani ama mtu gani mwenye jina kubwa hapa Tanzania?
Mimi baada kwa kufanya zile kazi, bosi wangu wa kwanza alikuwa Nay wa Mitego.
Kwa bouncer wa Mitego.
Nay wa Mitego nimeweza kufanya kazi kama miaka 3 hivi. Yeah. Miaka 3 nafanya kazi. Yeah. Kabla hapo tulikuwa ni washikaji tu. Yaani kabla hapo anakuja gym yetu pale hapa Manzese, tunakuwa tuko pamoja kama washikaji, anafanya mazoezi anaondoka. Bana da, hali mbaya, akituungia buku fresh, si unajua ile.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda lakini mwisho wa siku akaona kumbe Jitu unaweza kufanya naye kazi. Kule akanichukua tukawa tunaishi pamoja. Kazi kila mtu anafanya kazi, ndio hivyo, tunashukuru Mungu. Yeah.
Kuna kipindi ile, kuna miaka fulani kama niliona umetoka kwa Nay, mara ukaonekana kwa Diamond Platnumz, ilikuwaje ama ilikuwa ni ghafla tu ukaonekana kwa Diamond Platnumz?
Unajua ni maisha. Sasa kama ni maisha, siku zote usifanye kazi kumfurahisha mtu. Sawa. Ukae na kujua kwamba kuna kesho. Sawa. Ukiona huku mambo haendi, baba tafuta sehemu zingine ya kwenda. Napo ukiona mambo haendi, tafuta pa kwenda. Umeelewa? Kwa hiyo nilitoka kwa Nay, kwa hiyo nikaanza kufocus na maisha yangu tena mengine. Nashukuru siku ikafika, nikashangaa napigwa tu simu, Jitu wewe vipi hivi na hivi na hivi, poa poa. Basi nikajikuta nipo kwenye kazi, niko na Diamond na nimeweza kufanya kazi ya Diamond kwa muda mwingi kidogo, sio sana, lakini nimefanya kazi yani sehemu nyingi nimezunguka naye. Yeah. Na ndio mtu wa kwanza pengine tuseme alionipandisha ndege. Umeelewa? Najua kupanda ndege ya Diamond. Umeelewa? Nimefanya kazi zake vizuri. Siwezi kusema vizuri kwa sababu ningekuwa nafanya kazi vizuri pengine mpaka kesho ningekuwa naye. Umeelewa? Pengine kazi yangu ilikuwa ni mbovu. Ndio maana siko nao. Umeelewa? Toka pale nikawa na jamaa wangu mmoja aitwa Lama, naye alikuwa anafanya kazi na Rayvanny, ndio bodyguard wake alikuwa aitwa Lama. Umeelewa? Lama anipigia simu. Umeelewa? Kwa sababu wote ni WCB na nilikuwa niko na Lama. Kwa hiyo kwa sababu sikufanya baya WCB, naendelea kufanya nao kazi. Nilikuwa na Rayvanny, tunaenda Mbeya, tunaenda wapi wapi, tunazunguka, tunafanya show. Umeelewa? Tunarudi kwenye hizi kampeni za hayati Magufuli niko nao. Umeelewa? Tunafanya kazi, tunarudi. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya yule mtu ambaye alikuwa chief kuacha kazi, mimi na kitu kimoja. Wewe ukishakuwa mshikaji wangu, alafu unaniita kwenye kazi, alafu kesho hii kazi umeacha, mimi pale siendi. Sawa? Itaonekana kabisa kwamba Jitu pengine ameonekana yeye anajua kufanya kazi zaidi, pengine hata mimi nimeacha kazi. Umeelewa? Au Jitu kalifanyia usilichi, mimi nitoke, sitaki. Ndio maana hata alivyoondoka tu yule Lama, Umeelewa? Kurudi kwenye shughuli zake zingine. Na mimi nikasema sitaki tena. Umeelewa? Toka hapo napigia tu simu bwana Jitu tuweze tumpeleke live nani nani lava lava sehemu fulani fresh. Naenda nafanya shughuli zao. Umeelewa? Mario anipigia simu kama juzi nilikuwa nao wiki iliyopita nilikuwa nao Mwanza. Umeelewa? Jitu vipi? Nikamwambia chief, tunaondokaje? Umeelewa? Nashukuru Mario alitambua thamani ya bodyguard ni nini. Alitambua. Umeelewa? Kulikuwa kuna Costa ya kwenda Mbeya, ya kwenda Mwanza. Akaniambia Jitu huwezi kuondoka na Costa, njoo. Umeelewa? Kuna mwewe huku chief. Mimi nikaondoka na mwewe hapa Mwanza, tumefanya kazi tumemaliza, da. Umeelewa?
Hiyo ni heshima.
Heshima. Umeelewa? Anajua thamani ya huyu kwamba huyu ni nani. Sawa. Lakini sasa unakuta mtu mwingine anakubali amchukue chawa, ampakie mtu ambaye anapiga kelele tu, amtie kwenye ndege. Afu bodyguard anakupandisha Costa.
Tutakutana mbele kwa mbele.
Mtakuja kunipokea airport. I make sense man.
Dharau hiyo.
Sure. Wewe bodyguard wako kama huwezi kumiliki bodyguard 10 baki na mmoja. Umeelewa? Ndio maana wakati mwingine nasema napenda kumpigia sauti sana Harmonize.
Kijana Makonde huyo.
Konde Boy sometime yuko vizuri sana. Kwanza anathamini watu wake. Hivi unajua maisha ya Mudi? Mudi Mnyama. Mudi Mnyama sio Mudi ambao unamuona yupo. Mudi Mnyama yuko vizuri. Umeelewa? Ile ndio ninataka mimi heshima iwe vile. Leo Mudi Mnyama ana gari ya kutembelea. Niambia kuna bodyguard gani anatembelea gari? Labda hii wafikie. Bodyguard gani anatembelea gari? Achana na Jitu. Yupi wa msanii mkubwa anamiliki gari? Hakuna.
Mabouncer tunaowaona wanavimba hivi.
Wote tuna quest boat. Tuna quest Uber. Tunakutana sehemu za tukio. Hakuna. Umeelewa? Lakini chawa muongeaji tu.
Anandinga.
Anandinga. Anatunzwa milioni 10. Umeelewa? Alafu bodyguard ambaye unaangalia usalama wa mtu una nini? Hauna. Sasa ile tuikemee kama sisi mabodi, tuwe na msimamo kwenye kazi zetu. Sawa? Yaani mabodi tuwe na msimamo. Yaani bora nipigie simu Arabu Fighter kwa sababu ni muhasi mwenzangu. Umeelewa? Wote tumetoka mbali. Jitwe huko wapi bwana, sikiliza, kuna kazi hapa 50,000 au sio? Sema katika 50,000 hiyo mimi nitakupa 40. Sawa? Namwambia fresh nakuja ndugu yangu. Umeelewa? Lakini wewe msanii, sawa? Unanipa kazi alafu tena tunaweza kuletena masharti ambayo hayana msingi wala never chief. Umeelewa?
Sawa bwana Jitu la Kale, tumezungumza vitu vingi sana. Nafahamu kwamba una vitu vingi sana kwenye microphone za PTV Tanzania. Tumalizie kwa hili. Sababu gani ambazo zinafanya wa mabouncer mnakuwa kama hamchukuliwi, hamtiliwi maanani sana? Inakuwaje hii?
Hilo narudi kwa upande wetu sisi wenyewe. Narudi kwa upande wetu sisi wenyewe. Hatuna msimamo.
Mabouncer.
Yes. Sio wote, baadhi hatuna msimamo. Wewe ukikataa kazi 10,000, mimi naenda kuifanya kwa 5,000. Sawa? Bosi anakuchukuliaje? Kwamba Jitu kasema anataka 40,000, akimpigia mtu fulani, bwana tafutie bouncer hapa, anaenda bouncer kwa 25,000. Jitu atakuwa na thamani tena?
Hapana.
Lakini Jitu akila akimpigia simu Jitu 50,000, wewe 50, wewe 50, basi acha tu nimchukue Jitu. Umeelewa? Pale thamani inafanya nini? Inapanda. Cha msingi tuwe na msimamo. Na afu tukumbuke kabla wasanii tulikuwa tunaishi hatuishi.
Mlikuwa mnaishi.
Kwa Diamond ana miaka mingapi kwenye muziki? Au kaanza kutembea mabodyguard miaka mingapi?
10. Chache tu.
Harmonize ana miaka mingapi? Au Rayvanny ana miaka mingapi? Mario ana miaka mingapi? Mabouncer yote tembea nao na miaka mingapi?
Wamemzidi umri kabisa, mbali sana.
Kinoma. Yaani mimi sasa hivi hapa labda ongea Alikiba. Yaani ongee Alikiba. Umeelewa? Kusema kitambo kwenye game. Lakini bado kuna wasanii ambao wanakuwa tunalinda fiesta miaka hiyo, kina Marehemu Kidume mpaka leo bado tupo, bado wapo.
Alafu anamlinda msanii, alafu analeta dharau. Umeelewa? Ni never. Cha msingi mabodi kama mabodi wenyewe tutambua, tujitambue. Kama unavyoona wasanii, sometimes unakuta msanii anakataa show ya milioni 5, anataka milioni 7. Si aendi. Kwanza mwisho wake kufanya show ndio ile. Sasa atapigwa show sehemu nyingine. Na mabouncer tuishi kwa hilo. Naomba nipelekee mjini.
Bwana, shukrani sana.
Tuwe na msimamo kwenye kazi.
Shukrani sana Jitu la Kale. Labda watazamaji watakupataje kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook?
Mimi ukitaka kunipata ingia Instagram, andika Jitu la Kale TZ. Umenipata. FB Jitu la Kale umenipata. Kwa sababu ukiandika Jitu la Kale TZ hakuna mwingine. Anatokea mnyama tu pale.
Mnyama.
Mnyama tu anatokea pale. Baba. Jitu la Kale ambulance toboa tobo. Ukinizingua na kutoboa.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania